Idara ya usalama kaunti ya Mombasa imethibitisha kuwakamata wawili miongoni mwa washukiwa walionaswa kwenye kamera za CCTV wakifanya wizi katikati mwa jiji wakitumia pikipiki.
Acting on a credible intelligence information, we managed to catch up with them at Utange area within Kisauni. This is a group which operates in Mombasa, but then they run away in the neighborhood. The police managed to arrest them and escorted them to Makupa Police Station, where they are being processed.
Washukiwa hao wakiwa na mwenzao aliye mafichoni, Septemba 14 mwaka huu saa za mchana, wanadaiwa kumvamia mwanaume mmoja na kumpokonya mali yake, huku wakimtishia kwa panga kabla ya kutoroka. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi kisiwani Mombasa Maxwell Agoro amesema wawili hao wamekamatwa mtaa wa Utange, eneo bunge la Kisauni, wakiwa mafichoni baada ya polisi kupokea taarifa za kijasusi kuwahusu.
Umri wao ni kati ya miaka 17 mpaka 28, na muda ile ambao wamekuwa wakitekeleza hii uhalifu ni kuanzia hapo mwaka wa 22 hadi wakati huu. Huwa wanakuja wanafanya uhalifu, lakini wanakimbia wanaenda kwa kaunti zingine.
Agoro aidha amesema washukiwa hao wamekamatwa na silaha tofauti ikiwemo visu na mapanga na baadhi ya mali waliomuibia mvulana huyo, huku akiwaonya wahalifu kwamba polisi wameimarisha doria dhidi yao.
Hili ni hakikisho la kwamba sisi tuko hapa tunafanya hii kazi kwa udhabiti, wasiwe na wasiwasi. Tutakweko na tuko na tutahakikisha kwamba usalama wao upo, wasiwe na wasiwasi hata kidogo.
Winnie Chitaka, Mizizi.